Sasa tunajijuta tukikumbuka mateso yako. Tunataka kupewa rehema zote zitolewa kwa mamlaka ya Kanisa kwa sala hii ya njia ya msalaba. Ee Yesu, utusaidie tukufuate katika njia ya mateso yako kwa ibada kama Bikira Maria mama yako. Kituo cha kwanza, Yesu anahukumiwa afe. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu. Tupe msalabani, ijapo hakuwa na kosa lolote. Ee Yesu, uliyehukumiwa bila sababu kwa ajili ya mateso makuu uliyoona, utuhurumie siku utakapokuja kuwahukumu wazima na wafu. Kituo cha pili, Yesu anapofika msalabani. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu. Yesu alipokea msalaba kwa hiari, akaanza kwenda njia ya mateso. Anatufundisha nasi tupokee msalaba yetu tukamfuate. Ee Yesu, ututie nguvu tuwe hodari wa kuchukua misalaba yetu. Maana yake tuvumilie kila teso utakaotuletea, tukatumike wajibu zetu. Kituo cha tatu, Yesu anaanguka na msalaba. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Namna hii. Ee Yesu, tujalie kumheshimu mama yako kwa mapendo makuu, tupate msaada wake katika kila hali na kishawishi. Nawe Maria, tusaidie tumfuate Yesu kiaminifu kama wewe. Kituo cha tano. Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu kuchukua msalaba. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu. Wayahudi waliogopa kwa Yesu labda atakufa njiani. Kwa sababu hiyo walimkamata Simoni wa Kirene amsaidie Yesu kuchukua msalaba. Ee Yesu, ulisema, yeyote mliyomtendea mmoja wa ndugu zangu, ijapo mdogo, mmenitendea mimi. Sababu ya mateso yako, tutawapenda wenzetu wote, tutawasaidia, tutawatuliza. Kituo cha sita. Veronika anapangusa uso wa Yesu. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu. Mtakatifu Veronika alipoona uso wake Yesu umechafuka kwa jasho na damu, alimhurumia, akampa kitambaa aupanguse uso wake. Yesu alikubali, akaandika sanamu ya uso wake katika kitambaa. Ee Yesu, uandike sanamu yako rohoni mwetu, ili tukukumbuke siku zote, hasa wakati wa kishawishi. Utupe moyo wa kuungama dini yetu mbele ya watu. Kituo cha saba. Yesu anaanguka mara ya pili. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu. Sababu ya ubaya wa njia na ulegevu wake Yesu alianguka tena, lakini aliinuka kwa sababu alitaka kumaliza ukombozi wetu.
Tupate kurudi kwako. Kituo cha nane. Yesu anawafundisha wanawake wanaomlilia. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu. Wanawake wengine waliona kwamba Yesu anateswa mno, hata damu yake inatona njiani, walimlilia Yesu. Lakini aliwaambia, msilie wanawake juu yangu mimi, bali lieni juu yenu ninyi na juu ya watoto wenu. Ee Yesu, tujalie tuone uchungu wa kweli sababu ya dhambi zetu zilizokutonesha damu. Utuhurumie sisi na wakosefu wote. Kituo cha tisa. Yesu anaanguka mara ya tatu. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu. Yesu aende mbele, naye alianguka mara ya tatu, lakini aliendelea njia ya mateso ili ayatimize mapenzi ya Mungu Baba. Ee Yesu, utulinde ili tusimame daima imara tunapoguswa na shetani au tabia mbaya. Utupe neema ya kukufuata mpaka kufa. Kituo cha 10. Yesu anavuliwa nguo. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu. Yesu alipofika kilimani, askari walivua nguo zake bila huruma, wakituonyesha jeraha zake. Yesu alipata tena maumivu mengi, akaona haya sana. Ee Yesu, kwa ajili ya mateso yale, tusaidie kulinda siku zote usafi wa moyo na adabu njema, na kuona sura ya Mungu katika miili yetu na ya wenzetu.
Ee Mkombozi wetu, ulivumilia hayo yote kwa ajili yetu, utupe moyo nasi tuvumilie masumbuko ya kila siku kwa ajili yako. Kituo cha 12, Yesu anakufa msalabani. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu. Muda wa saa 3 Yesu alivumilia mateso msalabani. Mwisho akalia kwa sauti kuu, "Yametimia. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu." Akainama kichwa akazimia roho. Ee Yesu ulikufa kusudi watu wote wapate kuokoka. Wakutolea pamoja kwa ajili ya kufa kwako, tunakuomba sana, wahurumie na watu wa nchi zote, wote waokoke, wakupende, wailiki peke yako, wakaokoke milele. Kituo cha 13, Yesu anashushwa msalabani. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu. Wafuasi wawili walimwondoa Yesu msalabani, wakamweka mikononi mwa mama. Kwa huruma na uchungu mkuu, Bikira Maria alipokea maiti yake iliyotobolewa na jirani sana. Ee Maria, tuombee tumpokee mwanao katika Jumuiya Takatifu siku zote, Saa ya kufa kwetu na ufufue miili yetu siku ya mwisho, tupate kukuona na kukushukuru katika utukufu wako mbinguni.
Mateso ya Yesu yatusaidie kufika mbinguni. Furaha milele.
Ee Yesu Kristo, Mungu na Mkombozi wetu mwema, tunakushukuru sana kwa neema nyingi ulizotujalia katika ibada hii ya njia ya msalaba. Tunakutolea sala hizo, wewe upate kupendwa zaidi sababu ya mateso yako makali. Sisi tuondolewe dhambi zetu na adhabu tulizostahili, na yeye mlio hai tupate kitulizo na faraja. Nakuomba sana, ee Yesu, damu yako na nguvu zako visipotee bure, bali vitusaidie kuchukua misalaba yetu kila siku na kuokoka milele. Karibuni kwa ajili ya